Leo nipo na shabiki na mwanachama wa klabu ya Simba Sports Club. Hii si mwingine bali ni MZEE Kamwe. MZEE Kamwe, habari yako?
Salama, habari za kwako?
Mzima kabisa.
Mimi niko salama kabisa.
Mbona kinyonge?
Sasa nina raha gani? Jana wamenishambulia pande zote, kwa hiyo siwezi kuwa na raha moja kwa moja.
Pande zote mbili wamekushambulia, nje na ndani.
Nje na ndani, yaani ugali moto, mboga moto.
Nje mtiti, ndani mtiti. Ndani joto, nje unafiki.
Maisha ya Simba bwana, tunayajua wenyewe sasa hivi. Wanahitaji watu wenye roho ngumu kuishi maisha ya Simba, lakini kwa maisha ya kawaida sasa hivi Simba imekuwa na maisha magumu sana.
Tuanzie na mkutano mkuu ambapo ulifanyika siku ya jana pale Demont Jubilee kuanzia majira ya saa 3, lakini kutoka pale wanasimba wengi wamenuna ambacho walichokitarajia sio kile ambacho kilichotokea. Malalamiko mengi, wengine wakimlaumu Murtaza Mangungu kwa kile ambacho kimetokea, wengine wamesema amefunga mkutano kihuni zaidi. Kwa upande wako, kwa jinsi ulivyoona ule mkutano, kuna namna mna kitu cha kujifunza kutoka kwa watani zenu Young Africans?
Siwezi kujisema kwamba na cha kujifunza kutoka kwa watani zangu, bali naomba nisemee Simba yangu. Nachotaka nisemee Simba ni kitu kimoja. Siku zote alama za mnafiki ni tatu. Alama za mnafiki ni tatu.
Ni tatu. Kwenye dini sasa vitabu hivyo tunaingia.
Kuna machozi yake, kuna kulia kwake na kuna sura yake. Hizo ni za kwangu, hata kama kwenye vitabu hazipo hizo.
Nilikuwa nashangaa hizo kitabu gani?
Hizo ni za kwangu hizo. Machozi yake ni ya kinafiki, kulia kwake ni kwa kinafiki na uso wake ni wa kinafiki.
Nani sasa mna?
Jana ndo nimejua kwamba kumbe Simba kuna wanafiki waliopita.
Au umejua jana?
Jana yani kwa naonaga kama watu wako serious, lakini nimegundua jana kuna wanafiki waliopitiliza. Kama kuna kitu jana kimenishangaza ni mshabiki mmoja maarufu sana kupita kiasi, Shabani Mpira Pesa. Namtaja jina kabisa wala sipepesi macho.
Kwa mara ya kwanza.
Kwa mara ya kwanza, maana hata mimi alishanitaja jina, hakuogopa na akafikia mahali akasema hanijui. Jana rasmi amejiondoa kwenye timu Mangungu, na nilimshangaa. Jana alikuwa anatoa mapovu yeye, na nilimshangaa.
Akatamka hadi mambo ya ubwabwa.
Jana amesusia mpaka ubwabwa, nikashangaa. Lakini sisi wenye akili zetu, sisi tusioendekeza, sisemi njaa, tusioendekeza mambo ya kinafiki, tusioendekeza ushabiki wa kimandazi, tusioendekeza ujinga, tunaopenda ukweli. Mambo yaliyotokea jana mimi hayaniumizi roho,
Kwa nini?
sababu nilijua kitakachokuja kutokea pale ni nini.
Kilichotokea.
Yule waliokuwa wakimpigia kifua wakimuona kwamba ndo ana maana kuliko mtu mwingine yeyote, yule nilijua kwamba yule ni adui namba moja ambaye atakuja kuwafikisha Simba kwenye nchi ya ahadi, ambayo ndio nchi ya ahadi sasa hivi Simba waliopo. Nisikize kwa makini.
Sikiliza.
Mangungu namtaja kama jina lake, niliomba jitathmini. Simba imemshinda.
Imemshinda.
Simba imemshinda
Pengine yeye anajua ni nini anafanya.
na ilishamshinda, lakini hakutaka kuelewa. Anachokitaka yeye sicho anachotaka wapenzi wanachama. Anachokitaka yeye ni kitu ambacho hakina faida kwa wanachama, kina faida kwake mwenyewe. Kwanza kabisa, mimi sipingi mawazo anayotoa Mangungu kuhusu mwendelezo wa klabu ya Simba, lakini Mangungu ameshakataliwa na 85% ya wapenzi wa Simba. Kwa maana hiyo, kila atakachokiongea kinachohusu Simba ataonekana ni mnafiki, ataonekana na maslahi binafsi, ataonekana hana faida yoyote na Simba.
Ila wenyewe ndio umemchagua huyu Murtaza Mangungu.
Kuchaguliwa sio shida. Kuchaguliwa sio shida. Kwani hata tukirudi nyuma tukiongea maneno mengine sio mazuri, tuliyemchagua si ndio amesababisha juzi watu wamekufa, si ndio? Huko ndio nasema sio mazuri, tuyaache huko. Hayo tuyaache. Hichi kweli tulimchagua na alichaguliwa kwa nia njema, lakini nia yake haijatimia. Na kama nia yake haijatimia, alitakiwa akae nje, sio endelee kutengeneza majungu yasiokuwa na maana. Katuletea ripoti Kwamba kunatakiwa fainani wawekezaji, sio mwekezaji. Kila kitu alichosema kimetoka kwenye serikalini, serikali wamekanusha. Mtu mwenye hekima zake alitakiwa siku ya jana yeye na kabineti yake wajiuzulu, wakae pembeni, lakini kwa kuonyesha kwamba ni mwanaume ameamua anavyotaka na akasema tutaonana kwenye uchaguzi, akijua kabisa kwamba kwenye uchaguzi hawezi kugombea tena. Kwa hiyo mtajua kwenye jamii hauwezi kupendwa na watu wote. Kwa hiyo hata nabii hakupendwa na watu wote, ni kweli, lakini tayari umeshachukua na watu 85%, unataka nini? Mimi simwambii Mangungu aondoke kwenye madaraka, ningemwambia tu ajitathmini. Hali ya Simba imekuwa ni mbaya, ubabe wake umefikisha Simba mahali ambapo sipo. Sasa hivi imefikia mahali mpaka timu Mangungu wakina Mpira Pesa wameshamkataa. Yaani kiupande mwingine sasa hivi Mpira Pesa, Shabani Mpira Pesa ameshakuja wakina nani huyu walio Dr. Mo. Ameshakuja wakina Dr. Mo kiaina, sababu tayari ameshamkataa. Wale waliokuaga na Dr. Mo kumkataa Mangungu, yeye akawa anampigia kifua, tayari ameshakuja kwa Dr. Mo kamkataa Mangungu. Kwa nini amkatae? Anachokifanya sasa hivi akiendani tena na mpira. Mimi jana nimechelewa kufika, lakini nikajua uongo mbaya, japo nimechelewa kidogo, lakini nikifika nitakachokikuta ndio kitakuwa riziki yangu. Mwisho wa siku nimefika, nimekuta watu wanatia mdomo nje. Vipi? Naambiwa mkutano umeisha. Umeishaje? Ndio umeisha hivyo. Nilivyosikiliza maneno ya pale nje nikaona shughuli ipo. Simba imepata kiongozi na kiongozi ni Mangungu.
Mkutano umetumia dakika 15.
Kiongozi ni Mangungu. Simba imepata kiongozi na kiongozi ni Mangungu, na atabaki kwenye historia ya Simba ambayo sio njema.
Inabidi aige hata kwa hawa kina Engineer Hersi.
Mimi sisemi aige wakina Engineer Hersi. Kule sio kama kumetulia, japo hakujachafuka tu bado, lakini kukichafuka nako madudu yataonekana.
Kule nako kulitulia. Kumbe kule nako madudu yapo.
Madudu yapo, sema hayajalipuka tu, hayajalipuka.
Hamna kama. Madudu gani kule yapo?
Siwezi kuwasemea, unajua mimi sio msemaji wa upande wa pili. Wenzetu ndio wasemaji wa kwetu, wale ndio wasemaji wa huku.
Lakini nyie sio vitu vyenu.
Sisi sio wasemaji wao. Sisi hatuna tabia za kike, sisi tuna tabia za kiume.
Ally Kamwe ana jasusi ambaye anamjuza kile kinachotokea katika klabu yenu.
Unajua bwana,
Au pengine ndio Murtaza Mangungu
unajua Simba na mamluki wengi wengi, na wengine tunawaamini na kuwaamini na kuwaamini tena, lakini ndio majasusi ambao wanaompelekea Ally Kamwe habari zote.
ambao anampelekea Ally Kamwe habari. Wanamjua pengine?
Lakini huku mimi nawafahamu.
Wanampelekea jasusi ambaye anamletea maneno Ally Kamwe.
Mimi ninajua tena aliyoko ndani ya Simba tunamwamini, tunamwamini na tunamwamini tena.
Ni nani wanayanga wanataka wampe hata kibegi cha maokoto kama anapopewa kina Djigui Diarra.
Muda wa kumtaja mtu mimi sina, lakini nachokueleza ni kwamba huyo jasusi anayepeleka habari Yanga, Simba wanamwamini, wanamwamini na kumwamini tena, lakini siku akija kugundua kwamba tulikuwa tunamwamini kwamba sie, kumbe alikuwa anachekea chooni, baada ya mambo kuharibika ndipo tutakuja kushika mdomo.
Kumbe sio huyu ambaye anachekea chooni.
Kumbe huyu hakuwa mwenzetu, alikuwa anachekea chooni. Haiwezekani. Kila kitu cha Simba wale wao wanakijua, kila nukta ya Simba wale wao wanaijua, na anayoongea ni kweli, kila anavyofikiria anachokisema kinatokea.
Na ni kweli yale anayoongea.
Sasa sisi sio wasemaji wa Yanga, wale ndio wasemaji wa Simba. Kwa hiyo tuache watusemee mpaka mwisho wa siku ukifika, wakija kukosa habari watakosa cha kutusemea.
Baada ya mkutano kumalizika sasa tukaenda nchini Mali ambapo Simba mkagongwa tena mara ya pili mfululizo katika kundi lenu na Stade Malien kutoka Mali, na hali ni tete, mnaburuza mkia katika kundi D. Unaiona wapi Simba katika michuano hii, na jana tatizo lilikuwa wapi Simba Sports Club kuweza kufungwa magoli 2-1 mkiwa ugenini?
Unajua mimi ni mwanamichezo, mimi ni mpenzi wa mpira, mimi naufahamu mpira japo sijui kuucheza, lakini nimeishi kwenye mpira na ujua mpira. Mimi nauheshimu mpira. Hatuwezi kupata mabadiliko ya maana, hatuwezi kupata kuvuna chochote cha maana, sababu sisi tunajaribu kuishi katika hali ya kukariri, tunaishi katika hali ya kutafsiri, tunaishi katika hali isiyokuwa na maana ya mpira. Haiwezekani, haitatokea. Kocha anakuja ndani ya wiki 3-4, unataka kuletea matokeo.
Manager
Manager Pantaleo Anataka kuletea matokeo ambayo hukuyategemea. Na kocha mzuri ana mipango ya muda mrefu. Kocha mbovu ana mipango mifupi. Pantaleo ni kocha mzuri mwenye mipango ndio Pantaleo, Pantevu iko kwao.
Pantev.
Kikwetu
Kioko Pantaleo. Ina maana gani Pantaleo?
huku ni Pantaleo, ndio majina hayo tena ya Kichaga kabisa hayo. Huku kwetu, huku Simba na Yanga tunataka tumchukue kocha asubuhi, jioni alete mafanikio. Lakini hiyo kitu hakuna kwa makocha. Kocha mzuri ni anachukua mipango kwa muda mrefu. Kocha mbovu anachukua mipango kwa muda mfupi. Muda mfupi mnamuona kocha ndio huyu, lakini baada ya pale hana maajabu. Kocha mrefu mnamuona kwa muda mrefu, mnamuona kocha ndio huyu, sio huyu, lakini kumbe mwisho wa siku anakuwa ndiye. Sasa ile Pantaleo sio kocha mbaya,
Sio meneja mbaya.
ndio sio meneja mbaya, ila kwetu sisi anakuwa ni mbaya kwa sababu hatuna muda wa kumsubiri
Mnabidi mumpe muda.
yule. Lazima, ndio maana mimi siku ile alivyochaguliwa, si tumetaka mzungu
Mmetaka Pira tatu.
tumetaka mzungu.
Mmetaka mzungu.
Wakati tukisema tumwache Mswahili, watu walituona kama hatuna nini, hatuna akili. Si tumepata mzungu, ni lazima ile tumpe muda. Ndio maana nikasemaje, lazima wana Simba tu wavumilivu, tukubali. Kama mnakumbuka klipu zangu zitafuteni, tukubali matokeo haya. Kitakachotokea kwa Simba tu wavumilivu mpaka Simba atakapokaa sawa. Kwa hiyo mimi ninachosema ni lazima tuhitaji uvumilivu kwa kocha huyu, lakini tukihitaji haraka hata huko anaweza asirudi.
Pengine kukosekana kwa kamera ndio maana tunakiona hichi ambacho kinatokea kwa hivi sasa, Simba kupoteza mara mbili mfululizo. Pengine kamera ingekuwepo hichi kisingetokea.
Kila mchezaji anatembea na nyota yake.
Nyota.
Kila mchezaji anatembea na nyota yake.
Sio bora.
Na nyota pia. Huyu nani huyu Yakubu Sulemani ametembea na nyota.
Yakub Suleiman.
Ametembea na nyota.
Na nyota.
Lakini mimi napenda nikiri bila hata kupepesa macho, hakuwa na kiwango cha kuwepo golikipa namba 1 wala 2 wala namba 3 wa Simba.
Kuwepo namba 1, namba 2 wala 3. Kwa nini na kigezo gani umetumia Mzee Kamwe?
Yaani mbili, hana hata vigezo alivyokuwa navyo Ali Salum.
Hamfikii.
Hamfikii hata kwa robo tatu. Hana hivyo vigezo. Lakini
Kasevu penalty jana.
kusema penalty, Ali Salum alishadaka tatu, sio moja, tatu. Umesahau mbele ya Yanga Afrika, lakini mwisho wa siku tuliishia wapi?
Mbele ya Yanga Afrika.
Hatukuwa na mafanikio. Kwa maana hiyo, kudaka penalty kusimpe mtu ubora wa kumfanya akaonekana ni bora. Bado shida zinabaki pale pale. Yakubu hakuwa chaguo sahihi la kuwa shabiki na ni golikipa wa Simba.
Na Simba.
Jana kuna makosa mengi ameyafanya Yakubu ya akasababisha tukafungwa, ambayo ninayaona kwa wazi kabisa Djigui Diarra wa Yanga aliokoa makosa kama yale.
Uliona kuna namna ajifunza kwa Diarra.
Mimi Diarra sio kumkataa,
Hana mpinzani, kwa hiyo nakubali kwamba katika ligi yetu kama ramfikii.
hana mpinzani. Nilishasema tena, nitarudia tena, Diarra kwa Tanzania kwa sasa katika magolikipa bora waliowahi kutokea kuja Tanzania, Djigui Diarra hana mpinzani.
Kuna namna kama mnamtamani wapinzani.
Kumsifia mtu sio kumtamani.
Hauhitaji aje Simba?
Kwani Fatuma, nikikwambia Fatuma ni mzuri, nakutaka?
Hapana, umenisifia, umenimwagia maua.
Sema kusifia, nimekumwagia maua. Basi na kum, kumsifia nani Diarra, golikipa Diarra kwamba ni bora kuliko hata Kamara, bado sijafanya makosa. Ana haki, ana uwezo, na ndio sababu, ndio njia ya kuheshimu mpira. Makosa aliyofanya jana Yakubu kwa Kamara ilikuwa ile mechi tunatoka bila bila, lakini sasa kwa kuwa tayari ndo kipa wetu, hatuna jinsi ya kufanya. Lakini mechi ya jana mimi sikutegemea maajabu. Nilishasema na nikasema kwamba Yanga kupangwa na
Waarabu watatu.
Waarabu watatu haikuwa issue wala haikuwa story, sababu atakuwa umakini wa kuhakikisha kwamba hafanyi makosa, ndicho kitakachomsaidia. Umeona hajafanya makosa, kimetokea.
Yeah.
Nikasema Simba kupangwa nao Waswahili kutamletea shida, sababu tuna tabia kujisahau. Kama tulishamtoa mzungu Mwarabu, Mswahili tutamudu. Yaani sisi kabla tujaingia uwanjani tushashinda tayari. Yaani kabla tujaingia uwanjani tushashinda tayari.
Mnakuja na matokeo yenu.
Tunakuja na matokeo yetu mkononi. Mimi nilikataa kabisa, ndio maana sasa sina hata pressure. Nikasema wale pia wajengewa kwenye makundi kwa bahati mbaya,
Sahihi.
wameingia kwenye makundi kwa kupigania ile nafasi.
Kwa hiyo sisi tukiona kama wameingia kwenye makundi, kama wamechukuliwa watu wakawekwa pale, tutakuja hapa tunalia na kusaga meno. Matokeo yake ndio haya.
Tunaweza kusema nafasi ya Simba kutinga robo finali ni ndogo mno katika group lao.
Haijafikia ngamia kuingia kwenye tundu la sindano. Haijafikia. Lakini imefikia, iko kwenye goli, mchezaji wa mpira wa miguu kuingiza mpira kwenye tundu la mpira wa basketball.
Kuna hii clip ambayo inatamba sana baada ya afisa habari wa klabu yenu Ahmed Ally kusema kwamba katika michuano hii lazima kuwe katika kundi kuna mmoja lazima awe anagawa utamu katika hilo kundi, lakini hatima yake Simba Sports Club ndo ambao wanagawa alama tatu kwa kila kundi. Inakuumiza kwa namna gani ukiona hii clip?
Hata aliyeanzisha mvua lilimnyeshea. Hata aliyeanzisha mvua ilimnyeshea.
Ilimnyeshea.
Kwa hiyo ni midomo inaumba. Kwa kuwa midomo inaumba, imemrudia. Imemrudia. Kwa hiyo avumilie machungu. Avumilie machungu.
Watano na alama 4, namba 2 wakiongozwa na Ahli. Pengine hii ni
Hiyo sio story.
haikuumizi.
Mimi niumizi, tulishapita huko. Sisi tulishapita.
Mzee Kamwe wanafanya vizuri na nyewe mnaboronga.
Sisi tulishaongoza kundi hilo la Al Hilal. Tuliongoza kuanzia game ya kwanza mpaka game ya mwisho. Sisi tuko pale juu tu. Tuko pale juu tu mpaka raundi makundi yamekwisha, tuko pale juu. Kwa hiyo sio story, ni kama marudio.
Kwa kama marudio.
Kwa kuwa lakini wana asili ya kujitengenezea sifa nani mipango ya kutamba, tuache watambe. Lakini ni kama marudio. Na wakati sisi tunaongoza mpaka mwisho, wao walishafungashwa virago huku huku kwenye makundi, ambapo linaweza likatujemelea sisi hivi ama lisitukute. Chochote kinaweza kikatokea.
Watana anasema kwamba mshukuru sana dabi kupelekwa mwezi wa 3 baina yenu na Young Africans, la sivyo kwa Simba hiyo wanavyoiona mlikuwa mnakula 7 mzee Kamwe.
Yaani kufungwa na Yanga, narudia tena, ni mpaka viongozi wa Simba wakubali kuifunga Yanga. Hata kama tutakuwa bora, hata kama tungekuwa bora kiasi gani, mechi ya Simba na Yanga, kama tujiamua kuifunga Yanga, wataendelea kututesa tu. Tutaendelea kufungwa tu. Kwa hiyo mimi kufungwa na Yanga tena kwangu mimi sio story.
Wala haitakuumiza tena.
Wala tena niumizi kichwa. Na wala siachi kwenda uwanjani kwa sababu eti nitafungwa.
Na unaenda huko unajua kwamba nitafungwa.
Na kwenda huku nimerelax, najua nitafungwa. Na ikitokea nikafunga, nitamshukuru Mungu. Tumfunge Yanga kwa uongozi upi?
Mangungu.
Ndio maana kurudia, hatuna pale uongozi wa kuweza kuifunga Yanga. Sisi tuna uongozi wa kuhakikisha Yanga inapanda pale juu. Sisi wakati Mangungu anachukua timu, Yanga ilikuwa ya 16. Mpaka leo Yanga ni ya 8 Afrika. Kwa hiyo sisi tusubiri mpaka Yanga ikishatupita ndio tutajua nini tunachokifanya.
Kwa nini?
Kwa uongozi wa Mangungu hatuwezi kufika kokote. Sababu wale wamejaa unafiki. Ogopa sana mafahari wawili wasiokubali
Kazi moja.
wanao kazi moja, hilo jike litapata shida. Sasa wale ni mafahari wawili, hawezi kuishi jike moja. Sasa hivi anaumia nani? Anaumia ni jike. Umeona mafahari wa kwao, anayeumia ni jike. Anaumia kwa nini? Yakikutana anapigana, jike alipati huduma. Sawa? Yanapigana, jike alipati huduma. Mwisho wa siku jike limebakia linaelea. Sasa hivi sisi hatuna mwenyewe.
Mpo tu.
Sisi sasa hivi tupo tu. Lakini siku
Kwa mdhamini mtiti, kwa viongozi mtiti.
nani Mangungu akiamua tucheze mpira tutacheza. Siku Tayageni akiamua tucheze mpira tutacheza. Siku huyu nani huyu mwenyekiti wa bodi ya wakurugenzi Magori akiamua tucheze mpira tutacheza.
Ambao wenyewe kwamba hamna afya ya akili.
Tutacheza. Kwa nini?
Kweli afya ya akili hamna mzee wangu?
Wamesemana wenyewe viongozi. Mimi na afya ya akili, ningekuwa sina afya ya akili nisingeendekeza ile ujinga. Wale wakikubali kukaa kwamba jamani sasa hivi tuachane na haya. Bila mimi Simba itakuwepo, bila wewe Simba itakuwepo. Kwa kuwa sasa hivi mimi niko huku, wewe uko hapa. Basi Simba yetu iwe moja.
Nguvu moja irudi.
Basi tutafika mbali. Lakini hicho kitu hawatakiweza kwa sababu nini? Pale kuna watu ambao wako special kwa ajili ya matumbo yao tu.
Lakini nani?
Sasa siwezi kumtaja mtu sababu udhibitisho sina. Lakini wapo kwa ajili ya matumbo yao. Na kwa kuwa kwa ajili ya matumbo yao, hakuna atakayekubali tumbo lake life njaa kwa mafanikio ya chakula. Ni lazima chakula kiliwe kwa namna yoyote, kwa kunyang'anyana, kwa kugawana, kwa kumsusia mmoja. Lakini pale kumwachia mmoja shiba, mwingine abaki na njaa, yaani kile chakula kioze.
Pale ni heri Simba ife kuliko wale watu wakubali kuifanya kukaa mahali pamoja kuifanya Simba iwe kitu kimoja.
Kila mtu anajiona bora.
Kila mtu anajiona bila yeye haiendi popote.
Simba haiendi popote. Shukrani sana Mzee Kamwe.
Nashukuru sana.